Moja kwa moja nikiripoti kutoka London, hii hapa ni G24 Swahili na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Milipuko miwili imeutikisa mji mkuu wa Uganda, Kampala, siku ya Jumanne na kusababisha vifo vya watu takriban 6 na karibu 30 kujeruhiwa kwa kile polisi wanakitaja kuwa ni shambulizi la katika mji huo, ikiwa ni milipuko ya hivi karibuni zaidi katika mfululizo wa milipuko iliyolenga nchi hiyo. Mkuu wa polisi Uganda amesema kuwa milipuko hiyo ilitokea katika mtaa wa biashara katikati ya Kampala karibu na kituo cha polisi na eneo la majengo ya bunge. Katika mlipuko huo watu 6 wameuawa wakiwemo watatu waliohusika katika shambulio hilo lililotokea majira ya asubuhi katika mji mkuu wa Uganda, Kampala. Msemaji wa polisi Fred Enanga amesema taarifa ya kiintelijensia zinaonyesha kuwa wahusika wa mashambulio hayo ni wanamgambo wa Allied Democratic Forces maarufu kama ADF. Alisema mshambuliaji wa 4 alifuatwa na kuwekwa kizuizini na polisi walipata koti lenye bomu la kujitoa mhanga nyumbani kwake. Bwana Enanga aliongeza kuwa watu 33 walijeruhiwa na watano kati yao wako katika hali mbaya. ADF ilidai moja ya milipuko miwili mjini Kampala mwezi uliopita. Mashambulizi hayo mawili yalifanyika katika tofauti ya dakika 3 asubuhi ya leo katika kituo cha polisi cha kukagua magari karibu na kituo cha polisi cha Central na mwingine ukatokea katika barabara ya bunge inayopita karibu na bunge la taifa hilo. Na katika habari nyingine, idadi ya watu waliouawa tangu jeshi kuchukua madaraka nchini Sudani imefikia watu 23 kufuatia wengine 8 kupoteza maisha ndani ya siku 3 zilizopita, huku raia wakiendelea kuandamana kupinga utawala wa kijeshi. Vijana watatu ni miongoni mwa waliouawa kwenye maandamano ya Jumamosi, Novemba 13, ambayo yalikabiliwa na ukandamizaji mkali kabisa kutoka kwa vyombo vya dola tangu jeshi kutoa madaraka tarehe 25 mwezi Oktoba. Chama huru cha madaktari wa Sudani CCSD kilisema kuwa idadi ya wahanga walioweza kuthibitisha ni 23, kikiwataja kwa majina kuwa wahanga hao kiliowaita mashahidi. Chama hicho kilisema mmoja wao ni msichana wa miaka 13 ambaye alipigwa risasi ya kichwa akiwa nje ya nyumba yao. Zaidi ya majeruhi 200 wamechunguzwa hadi sasa, wakiwemo 10 waliojeruhiwa kwa risasi za moto. Baadhi ya majeruhi wamepigwa risasi za mpira ama mabomu ya machozi, ilisema ripoti ya CCSD kwa vyombo vya habari. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama G24 Swahili.